Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Waqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari, a'adhana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Tunaendelea na kitabu cha An-Nasaihu Diniya wal Wasaya al-Imaniya. Tulikuwa tuko katika mabhathi ya dhikri na leo tunaendelea nayo. Wa min afdali anwa'i dhikri wa ajma'iha, na katika iliyo bora zaidi ya sampuli za dhikri na yenye kukusanya zaidi kwa hizo dhikri, qaulu subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Maneno haya subhanallahi, utakatifu wa mawi ni wa Mwenyezi Mungu. Mawi maana yake ni sifa mbaya, basi Mwenyezi Mungu ametakasika na sifa mbaya. Subhanallahi, utakatifu wa mawi ni wa Mwenyezi Mungu. Walhamdulillahi, na kila sifa njema zimemstahikia Mwenyezi Mungu. Wala ilaha illa Allah, na hapana mola basi kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu. Wallahu akbar, na Mwenyezi Mungu ndiye mkubwa. Hizi dhikri na dua na adhkari inatakiwa mtu azijue maana yake. Ulama wanasema kama mtu hajui katika adhkari akawa anasoma hizi hapati thawabu. Hapati thawabu. Baadhi ulama wanasema hapati thawabu kama yeye anashuka kusoma dua na al-auradi na adhkari hazijui maana, alau ujue japo kwa jumla. Sasa Al-Imam Haddadi radhiallahu anhu wardahu wa rahimahu wa nafana bi anasema katika sampuli za dhikri iliyokuwa imekusanya mtu kusema subhanallah alhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Faqad warada anhu alayhi salatu wasalam, basi imekuja kutoka kwake Mtume sallam annaha khairul kalami wa ahabbuhu ila Allah ta'ala, ndio maneno kwamba alikuwa ni bora na ndiyo yenye kupendeza mno kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waqala alayhi salatu wasalam, Mtume rehema na amani juu yake amesema na hali zake, la an aqula subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa Allah wallahu akbar, mimi kusema maneno haya subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar, ahabu ilayya, ni lenye kupendeza mno kwangu mimi, mimma talaat alayhi shams, kuliko kile ambacho kimechomozea juu ya kitu kama hicho jua. Waqala alayhi salatu wasalam, Mtume rehema na amani juu yake amesema, laqitu Ibrahima alayhi salam, nimekutana na Ibrahimu juu yake amani, lailata usri abi, usiku niliopelekwa mimi, usiku alipelekwa Isra na Miraj. Faqala ya Muhammadu, akasema ya Muhammad, iqra ala ummatika minni salam, watolee salamu umma wako kutoka kwangu. Naam. Wa akhbirhum anna aljannata tayyibatu turba, wape habari wao kwamba pepo ina mchanga ulio mzuri kabisa. Azbatul ma, maji yake matamu, maji pepo. Wa annaha qi'anun, na kwamba ile ardhi yake imekaa ni mustawa, imelingana, haina kupanda bonde kushuka chini, kupanda mlima kushuka chini bonde, imekaa sawa sawa ardhi yake. Qi'an, anasema jamu qa'in, wa huwa fil asli al-makanu al-mustawi, pahala palipolingana, alwasi, palipokuwa pakunjufu, fi wat'atin, katika kuseta kukanyaga, min al-ardhi, katika ardhi. Yamlauhu ma'u samaa fayumsiku, teremka maji ya mvua hapo yakajaa ile ardhi kazuia. Ndio asili al-qiwan.
Wayastawi nabatu, na mimea yake inakuwa inalingana. Hiyo ndio ardhi ya qi'an. Kwa hivyo ndio akamsifia wa annaha qi'anu, kwamba ardhi yake iko qi'an, iko na sifa yetu tutaja. Wa anna ghirasa, na kwamba miche yake, kupanda miche katika pepo. Unakwenda na majembe wala matrekta utafuta tena na mapepe ya maji upitishe. Miche yake kuipanda nifanya nini? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Na ni dalili hii, bishara kwamba wewe ukiwa unasema maneno haya ukaambiwa kwamba ndio unapanda miti, basi ni bishara kwamba wewe ni mtu wa peponi. Mwisho wako utaishia peponi. Itakuwaje unapanda pahala vitu sehemu itakuwa si yako? Haiwezekani. Kama kaingia kwa mabavu, mwisho wake mtu atatolewa. Lakini peponi hakuna mpango huo. Iwe wewe huku unapanda miti kule kisha usiingie, itakuwa maagizo ya Mtume si sawa na hasha wakala. Kwa hivyo hii ni bishara nzuri kabisa kwa muumini kwamba wewe ukisema maneno haya ina maana umeitengenezea pepo huko. Na siku zote tunakariri kwamba peponi mtu haingii kwa mali zake. Kila mtu ataingia peponi kwa rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maneno haya akasema Mtume sallam, akaambia basi hata wewe, akasema hata mimi, illa an yataghammadani Allahu birahmatihi, isipokuwa anifunike Mwenyezi Mungu kwa rehema zake. Kwa hivyo hakuna atakayeingia peponi kwa amali zake. Waqala alayhi salatu wasalam, Mtume sallam amesema fi hadhihi alkalimati alarba, katika maneno haya manne, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar, maneno manne haya. Man qala hunna, mwenye kusema maneno hayo, ghurisat lahu bikulli wahidatin minhunna shajaratun, hupandishiwa katika kila moja katika hilo mti mmoja. Kusema haya yote umesema maneno manne, kwa hivyo miti minne wakati mmoja imepandwa pale. Ay fi jannati, katika pepo. Waqala alayhi salatu wasalam, Mtume sallam amesema li Abi Dardai radhiallahu anhu, kumwambia Abi Dardai, Mwenyezi Mungu amwile radhi, sahaba mtukufu huyu Abi Dardai. Kuna masahaba wanne Mtume sallam amesema nimeamrishwa Mwenyezi Mungu niwapende hawa. Katika hao ni huyu Abu Dardai. Kwanza akamtaja Sayyidina Ali, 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 Ali mara tatu kamtaja Sayyidina Ali. Umirtu an uhibba aliyan, umirtu an uhibba aliyan, kamtaja mara tatu Sayyidina Ali. Kisha kamtaja Abu Darda, kisha kamtaja nani? Salman Farisi watatu, kisha kamtaja Abdullah ibn Rawaha. Ama sahaba wanne ridwanullah alaihim, Mtume sana wasema amrisho Mwenyezi Mungu mimi niwapende hawa. Na tumesoma nyuma kule Mwenyezi Mungu anapompenda mja wake humwambia malaika Jibrili atangaze juu mbinguni kwamba Mwenyezi Mungu anampenda fulani na nyinyi mpendeni. Kwanza anaambia Jibrili wewe mpende, kisha anaambia tangaza, waambie malaika wampende fulani. Sasa hawa kwamba Mtume sallam awapende, na inaonyesha na mbinguni kote malaika wote wanawapenda masahaba hao wanne ridwanullah alaihim. Tayib, basi Abu Darda radhiallahu anhu anasema Mtume sallallahu kumwambia Abi Darda, qul subhanallah alhamdulillah wala ilaha illa Allah allahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Kaongezea na wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, itakuwa kama kifungu cha tano hicho. Fa innahunna, maneno haya albaqiyatu as-salihatu, ndio inaitwa albaqiyatu as-salihatu. Wa hunna, na maneno haya yahtutna alkhataya kama tuhittu ash-shajaratu waraqaha. Maneno haya matano ukisema yanaporomosha makosa yake mtu, madhambi yake, kama mti unavyopuputisha majani yake. Hizi ndio inaitwa albaqiyatu salihatu. Ukisoma katika fiqh kuhusu swala hili pale kwenye baina kila baina takbiratain wanasema as-salihatu albaqiyatu salihatu, huwa inatajwa hivyo. Sasa watu mara nyingine wanakuwa wanafahamu vibaya, ashakwambia takbira Allahu akbar, tumsikia wasema mtu albaqiyatu salihat, Allahu akbar, albaqiyatu salihat. Albaqiyatu salihat ndio mkusudio hii. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allahu akbar, zile takbira zaidi zile na swala. Tayib. Waqala alayhi salatu wasalam, Mtume sana amesema fi la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Katika hili neno la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Hii la hawla nini maana yake? La hawla maana yake hapana jinsi ya ujanja. Kuna jinsi ya ujanja kuweza kuacha maasi, wala quwwata, wala kuna jinsi ya nguvu ya kuweza kufanya taa illa billahi, isipokuwa kuwafikiwa na Mwenyezi Mungu Al-Ali, aliye mtukufu, Al-Azim, aliye mkubwa.
Ujijue hivyo. Ukijiona wewe una mambo unayofanya kheri, usione uhodari wako, jua ni taufiki ya Mwenyezi Mungu. Kuna mambo umeyaepuka maasi, usijione kwamba wewe ni hodari kujiepusha na maasi. Mshukuru Mwenyezi Mungu ndio alikuwafikia ukaweza kuepuka maasi. Kwa hivyo ndio maana yake. Basi kasema Mtume sana ndio hii la haula wala quwwata billah kwamba innaha, kwamba hii kanzu min kunuzil janna. Hii ni kama ni akiba katika akiba za peponi. Kanzu asili yake ni kitu kilichozikwa ardhini. Tayib, wa innaha dawaun min 99 daan adnaha alham. Hii la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, uradi mkubwa sana huu. Anasema hii kwamba kwanza ni akiba katika akiba za peponi, pia kwamba ni dawa miongoni mwa magonjwa 99, inatibu katika magonjwa 99. Adinaha, gonjwa la chini kabisa dogo, alham. Hamu ni ile kwamba wewe unafikiri kesho mimi nitapata nini? Mimi leo siku sehemu tayari nalala, kesho nitapata riziki gani? Nitakula nini? Nitawalisha nini watoto wangu? Nitaleta nini nyumbani kipikwe? Ile ni hamu ile, na ile inawadhuru sana watu. Bado unaweza kumwona mtu njiani anapeleka mikono huko na anasema peke yake, unafahamu eh? Kwa kuwa anafikira kama hizo, anafikiri kesho nitakula nini, kesho nitapata nini. Unaweza kumuona ukishana mtu njiani anasema peke yake, anapeleka mikono hivi, ah, vipi babu, mbona hivi? Ah bana, iko mbali bana. Iko mbali wapi? Tuko karibu hapo, naambiwa uko mbali. Kwa hiyo hamu ni mbaya, na dawa kubwa ya hamu ni kusoma fa in tawallaw faqul hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Aya ya mwisho nafikiri katika sura At-Tauba, kisoma mara saba, anasema mwenye mujarabati, sawa ukiitakidi usiitakidi, hamu haitokupata. Ukiitakidi usiitakidi, hiyo ni mujarrab katika mujarabati. Ukisoma hiyo mara saba, fa in tawallaw mpaka mwisho wa aya mara saba, ni dawa kubwa ya hamu, na ndio magonjwa waliopata watu wengi sasa. Watu, mtu kichwa, mtoto mdogo kichwa cheupe, kidevu cheupe, kipara, nywele zinatoka katika kutoka, na hamu, mambo mengi kichwani. Kwa hivyo dawa yake ni hiyo. Basi Mtume sallam kasema hivyo, innaha kanzu min kunuzi janna wa innaha dawaun, ni dawa hii ya la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Hii ni dawa min 99 daan, miongoni mwa magonjwa 99. Adinaha, gonjwa lilokuwa dogo katika hayo, alhamu, ni hiyo hamu tuliyosema. Waqala alayhi salatu wasalam, Mtume sallam amesema, man kanat lillahi alayhi ni'matun, yule ambaye ana Mwenyezi Mungu juu ya mtu huyo neema, maana man kanat, yule ambaye imekuwa kwa Mwenyezi Mungu, ana Mwenyezi Mungu aliye kwa mtu kama huyo ni'matun, ana neema. Wahabbu wa ahabba baqaaha, yule mtu akawa amependa ile neema ibaki, isije kumuondokea. Falyukthir min la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, afanye wingi kusema neno hili la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil. Ile neema itabaki, haitokupotea. Na neema ziko nyingi bwana, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, mtakuzihesabu nini neema za Mwenyezi Mungu hamwezi kudhibiti, ni nyingi sana. Kwa hivyo ukija kuta kuna nasiha tu, usitaki kuzihesabu neema za Mwenyezi Mungu, hamwezi, hatuwezi. Kwa hivyo wewe hapana budi kuutumia uradi huu ili neema uliokuwa nazo isikupotee. Jicho li neema, sikio kwa nasikia neema, afya hiyo neema kubwa, faragha, siha, uzima, mambo chungu mzima yapo. Kwa hizo zote ni neema hizo. Kwa hivyo ili zisikupotee, dumisha uradi huu, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa min anwa'i dhikri fadila, na katika sampuli za dhikri zilizokuwa bora, kaulu subhanallah bihamdi, kusema subhanallah bihamdi, subhanallah, utakatifu wa Mwenyezi Mungu, bihamdi, na shukrani ni zake. Qala alayhi salatu wasalam, Mtume sallam amesema, ahabbu al-kalami ila Allah ta'ala subhanallah bihamdi, maneno yapendezayo mno kwa Mwenyezi Mungu mtukufu ni hii subhanallah bihamdi. Waswila alayhi salatu wasalam, Mtume sallam aliulizwa, ayul kalami afdalu, maneno yapi yaliokuwa bora zaidi? Qala mastafa Allahu li malaikatihi, ni yale ambayo aliyoyateua Mwenyezi Mungu kuwateulia malaika zake, nayo subhanallahi wa bihamdihi. Waqala alayhi salatu wasalam, Mtume sallam amesema, man qala subhanallah wa bihamdihi, mwenye kusema maneno hayo, ghurisat lahu nakhlatun fi janna, hupandishiwa mtende katika pepo. Mtende sio mtende kama huu tulikuwa nao duniani hapa. Mtende peponi sio sawa na duniani. Wa man qalaha mi'ata marra, mwenye kusema mara 100 subhanallah wa bihamdihi, Kutibat lahu alfu hasana, huandikiwa mema 100, mema alfu. Wa huttat anhu alfu khatia, na hupomoshewa maana huangushwa kwake makosa alfu. Waqala sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu amesema, man qala hina yusbihu wa hina yumsi, mwenye kusema wakati anapambaukiwa na wakati anachwewa, maana anaingiliwa na asubuhi na anaingiliwa na jioni, anasema neno gani haya yanakuja? Subhanallah bihamdihi mi'ata marra, akasema mara 100. Lam yati ahadu yawm alqiyama bi afdala mimma jaa bihi, hatokuja siku yoyote siku ya kiyama walilokuwa bora zaidi kuliko lile ambalo alikuja nalo yeye, kwa sababu ya kusema maneno haya mara 100. Illa ahadun, isipokuwa mmoja. Faqala, akasema, qala, akasema mithla ma qal, mfano aliyosema yeye, huyo atakuwa yuko sasa kidaraja. Au zada alayhi, au akamzidi akasema zaidi. Kwa hivyo huyo aliozidisha atakuwa yuko juu zaidi, kaja na jambo lilikuwa bora zaidi. Waqala alayhi salatu wasalam, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, kalimatani khafifatani ala lisani, maneno mawili mepesi katika ulimi, thaqilatani fil mizani, mazito lakini katika mizani, habibatani ila rahmani, lakini yenye kupendeza, yanapendwa mbele kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Subhanallah bihamdi, subhanallahi alazim. Maneno mepesi kabisa, lakini wapi utamtu kakaa kitako tu afanye chochote, anapitwa na wakati, haleti nyiradi, haleti tasbih, haleti dhikri, haleti nyiradi. Shetani anavyotubabaisha. Wa ana ummul mu'minin Juwairiya radhiyallahu anha, inatokana na ummul mu'minin Juwairiya huyo, Mwenyezi Mungu amle radhi, anna nabiy sallallahu alaihi wasallam kharaja min indiha, kwamba mtukufu wa daraja sallallahu alaihi wasallam alitoka kwake, thumma rajaa, kisha mtume sallallahu akarudi, baada an adha wa hiya jalisa, baada kuingiliwa na wakati ule wa dhuha, unafahamu kaingia kama wakati wa dhuha. Wa hiya jalisa, na yule mwanamke Juwairia ummul mu'minin radhiallahu anha hali kwa bado yuko pale pale bado kwenye kikao, mwenye kukaa kitako, tusabihu, anamsabihu Mwenyezi Mungu. Faqala, Mtume sana akasema, ma zilti ala alhalati allati faraqtuki alaiha, hukuacha kuwa juu ya hali ambayo mimi nifarikiana na wewe, uko juu ya hali kama hiyo. Qalat na'am, yule mwanamke akasema ndio. Qala nabii sallallahu alayhi wasallam, Mtume sana akasema, laqad qultu ba'daki, mimi nisema baada yako wewe, arba'a kalimati, maneno manne, thalatha maratin, lakini maneno manane niliyasema mara tatu. Lau wuzinat mimma bima qulti, lau yalipimwa maneno hayo kwa kile ambacho wewe umekisema, munzu al-yawm, kutokea leo ile wakati unasoma ile, la wazanatuhunna, hayo maneno niliyosema mimi yangelikuwa ni yana uzito zaidi kuliko yako wewe hayo. Akamwambia hivi, subhanallah bihamdi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Haya maneno makubwa unasema mara tatu, yana thawabu nyingi sana. Subhanallah bihamdi, utakatifu wa mawi ni wa Mwenyezi Mungu, wa bihamdi, na shukrani ni zake au na hamdi ni zake, adada khalqihi, hii subhanallah bihamdihi, kwa idadi ya viumbe vyake Mwenyezi Mungu, wa ridha nafsihi, na kwa ridhaa ya nafsi yake, maana idadi ya ridhaa nafsi yake, wa zinata arshi, na kwa uzito wa arshi yake, wa ridhaa nafsi, na kwa ridhaa nafsi yake, wa zinata arshi, na kwa uzito wa arshi yake. Arshi kubwa, arshi kubwa kuliko kursi, kursi kubwa kuliko mbingu na ardhi, arshi kubwa kuliko kursi. Vyote hivyo vikichanganywa mbele ya arshi kama nukta tu kwenye uwanja mkubwa wa chembe mchanga, namna arshi ilivyokuwa kubwa. Wa zinata arshi, basi na uzito wa arshi, wa midada kalimati, na wino wa maneno yake, na wino wa maneno yake yamaliziki. Tayib. Wa min anwa'i al-azkari, sasa anasema fadlu al-istighfari, fadhila za kuleta istighfar. Wa min anwa'i al-azkari al-kathirati al-khairi wal baraka, na katika sampuli za dhikri zilizokuwa nyingi, zilizokuwa na khairi na baraka, al-azimatu al-fadl, al-azimatu al-fadl, zenye fadhila kubwa, wa thawabi, na thawabu nyingi, al-istighfaru, istighfari. Istighfari ina fadhila kubwa na ina khairi nyingi na baraka nyingi sana istighfari. Wasalati ala al-mukhtar, ala nabii mukhtari, pia kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ina fadhila kubwa sana. Vitu viwili hivi shetani anatuchezea tusivitumie sisi. Ama istighfari Mtu anafanya makosa anaona wakati wa kuleta istighfari haujafika bado. Kwa sababu gani? Ya vile vituko vyake alivyokuwa navyo mwanadamu, anaona kwamba mimi nikileta istighfari si nitafanya makosa tena, sinakuwa kama nacheza na Mungu. Ndio shetani anapomchezea. Umefanya kosa, unaambiwa lete istighfari. Umefanya kosa, lete istighfari. Kila ukichelewa kuleta istighfari ni kosa inakuwa. Mtu akifanya kosa asilete istighfari huwa ni kosa. Kwa hivyo akifanya kosa alete istighfari. Wasalatu ala nabii mukhtar. Ama hii swala ya Mtume sana, hii inatangaziwa sa kwamba watu wasimsalie Mtume sana. Inatangaziwa sa hii wachina mbali shetani kutuzani hii shikasimama shetani al-ins. Shetani wa watu matangazia sasa. Kuna bwana kumsalia Mtume kasema nani? Tuambie umesema bala gani wewe baada ya swala umsalie Mtume, watu wanakataza. Kwa hivyo vitu viwili hivi vina fadhila kubwa. Wa dua na kuomba dua. Ama istighfar, anaanza kuitaja istighfar. Ama istighfari, faqala Allah azza wa jalla, faqala Allah azza min qail min fadlihi, amesema Mwenyezi Mungu alishinda maadui zake, mwenye kusema fi fadli, katika fadhila zake istighfar. Mwenyezi Mungu anasema nini? Wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim, hakuwa Mwenyezi Mungu mwenye kuwaadhibu wao hao na wewe na filhali upo kwao, yani mtume bado yuko hai. Wama kana Allahu mu'adhibahum, na kwa Mwenyezi Mungu mwenye kuwaadhibu hao, wa hum yastaghfirun, na filhali wao wanaleta istighfar, wanamtaka Mwenyezi Mungu msamaha. Hawezi kuadhibu watu. Pakiletwa istighfar Mwenyezi Mungu analeta nusura yake, anawanusuru waja wake. Waqala ta'ala, na amesema Mwenyezi Mtukufu, wa anistaghfiru rabbakum, na mtakeni msamaha Mola wenu, thumma tubu ilayhi, kisha murejee kwake, yumatti'ukum mataan hasana, atawastarehesha nyinyi starehe iliyokuwa nzuri kabisa, ila ajalin musamma, mpaka muda ambao umewekwa umetajwa muda maalum. Wa yu'ti kulli dhi fadlin fadla, na atampa Mwenyezi Mungu kila mwenye fadla ampe fadla zake. Wa in tawallaw, na mkipanyongo, fa inni, hakika yangu mimi, akhafu alaikum, nabii huyo anawaambia Mtume sana anamwambia, fa inni, basi hakika yangu mimi, akhafu alaikum, na khofia juu yenu, adhaba yaumin kabiri, adhabu ya siku iliyo kubwa, nayo ni siku ya Kiyama. Waqala ta'ala, na amesema Mwenyezi Mtukufu fima hakao an nabihi Nuh alayhi salam, kwa yale ambaye anasimulia na anatolea hikaya kutokana na mtume wake Nuh alayhi salam. Nabii Nuh anawaambia watu wake, anamwambia Mwenyezi Mungu, faqultu astaghfiru rabbakum, mimi nimesema kuambia watu wangu, istaghfiru rabbakum, mtakeni msamaha Mola wenu, innahu kana ghafara, hakika yeye awe msamehefu mno. Maana yake mpaka hivi sasa yeye mwenye kusamehe, sio habari kana kwamba alikuwa, mpaka hivi sasa awe, mpaka hivi sasa ni mwenye kusamehe. Yursili samaa alaikum midrara, atawateremshia juu yenu mivua iliyokuwa mingi. Wayumdidukum bi amwali wa banina, atawapa watoto na mali, atawapa mali na watoto. Waja'al lakum jannati, na atakujalieni nyinyi mkuwa na mabustani. Waja'al lakum anhara, atakujalieni na kuwa na mito. Nini hiyo? Istighfari. Yule mmoja katika maimamu, alimamu Abu al-Hasan al-Basri, Al-Hasan al-Basri, alimamu al-Hasan al-Basri yule alikaa kwenye jalsa yake moja, akaja mtu wa kwanza akataja, sasa mimi na haja kadha kadha kadha, akaambiwa leta istighfari, na wale watu wanasikia pale kwenye jalsa. Akaja wa pili, akasema na mimi nilikuwa na mgonjwa, akaambiwa leta istighfari. Kaja mwingine, sijui mimi na deni, leta istighfari. Kaja mwingine, sijui mimi na haja na watoto, leta istighfari. Kumekuja watu wengi, kila mtu ana dozi ndio hiyo dawa hiyo moja, leta istighfari. Mpaka kumetulizana, watu wakamuuliza, bwana, mbona leo kulikuwa na maajabu? Wamekuja watu tofauti tofauti na haja zao, na kila mmoja mwambia tumeneno istighfar. Akawarudia kwenye aya hii, akamwambia hamjamsikia Mwenyezi Mungu kusema faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwali wa banina wa ja'al lakum jannatin wa ja'al lakum anhara. Basi na mengi chungu mzima haya kataja tu Mwenyezi Mungu hapa la mithali tu basi ndio mfano, lakini istighfari ni dawa kubwa. Waqala ta'ala, na amesema Mwenyezi Mtukufu, waman ya'mal su'an au yadhlim nafsahu thumma yastaghfirillaha yajidillaha ghafuran rahima, yule ambaye amefanya ovu au kaidhulumu nafsi yake kisha akaleta istighfari kumtaka Mwenyezi Mungu msamaha, atampata Mwenyezi Mungu msamehevu mno tena mwenye huruma mno.
Wakala na aya hii hutumiwa sana katika swala, mtu akiswali sunnatul wudhui katika raka ya kwanza asome suratul Fatiha, kisha asome na walau annahum idh zalamu anfusahum jauka fastaghfirullaha wastaghfara lahum rasulu lawajadullaha tawwaba rahima. Asome aya hiyo kwanza katika raka ya kwanza, kisha asome na suratul Kafirun. Raka ya pili asome alhamdu, kisha asome man ya'mal su'an au yadhlim nafsahu thumma yastaghfirillaha yajidillaha ghafuran rahima, ambayo ndio aya hii. Alafu baada ya kusoma aya hii kisha lete na istighfari, astaghfirullah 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 mara tatu kwa uchache, kisha endelee na sura, kisha rukuu, raka pili hivyo hivyo kama tulivyosema. Istighfari ni dawa kubwa. Waqala alayhi salatu wasalam, Mtume sallam anasema man lazima istighfara, yule aliyelazimiana na istighfari, ja'ala Allahu, Mwenyezi Mungu ja'ala Allahu la, Mwenyezi Mungu mjalia mtu ule min kulli hammin faraja, kila ham itakuja faraja, hamu ile tuliyozungumza ile. Wa min kulli dhikin makhraja, na kila dhiki alikuwa nayo itapatikana matokeo. Faraja ni faraja. Wa rizqahu wa razaqahu, na tamruzuku min haythu la yahtasib, kwa namna ambayo yeye asiyedhania. Nini? Kuleta istighfari. Kwa hivyo istighfari ni dawa kubwa. Wakala alayhi salatu wasalam, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema tuba liman wujida fi sahifatihi istighfaran kathira, furaha iliyoje kwa ambaye imepatikana katika sahifa yake istighfari nyingi. Siku ya Kiyama katika sahifa yako ile, kurasa zako zile za amali zako, ikija kupatikana kwamba umeleta istighfari kwa wingi, basi tuba lak, furaha iliyoje kwako hiyo. Hii tuba ina maana tu mzima, tushike hiyo tu. Ukisema tuba ni mti katika pepo na una masafa marefu. Kwa hiyo istighfari ndio kubwa. Wakala alayhi salatu wasalam, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema man qala astaghfirullah fi yawmin 70 marra, mwenye kusema astaghfirullah kwa siku mara 70, ghafara Allahu lahu 700 dhanbi, Mwenyezi Mungu atamsamehe dhambi 700. Wewe umeleta mara 70 ile istighfar, astaghfirullah astaghfirullah mara 70, Mwenyezi Mungu atakusamehe madhambi 700. Waqad khaba abdun au amatun, na ametoka patupu mja, yani mtumwa wa kiume au amatu au kijakazi, ambaye ndio sisi binadamu, sisi wote ni watumwa wa Mwenyezi Mungu. Yudhnibu fi yawmin, anafanya dhambi katika siku, wa lailati, usiku na mchana, akthara min 700 dhambi, akthara min 700 dhambi, zaidi ya dhambi 700. Huyo atatoka patupu tena. Maana hakuna anayefanya dhambi hivi kwa siku zaidi ya 700. Na kama atatokea basi katoka patupu huyo. Na inawezekana akatokea mtu afanya dhambi zaidi hizi. Waqala alayhi salatu wasalam, Mtume sallam amesema, wallahi, na hapa kwa Mwenyezi Mungu, inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi fi yawmi akthara min 70 marra, hakika yangu mimi, kwanza katanguliza kiapo, wallahi, taukidi kubwa hiyo, mtu kula kiapo, kisha inni, hakika yangu mimi, harfu taukidi, anasema la astaghfirullah, namtaka istighfari Mwenyezi Mungu msamaha mimi, wa atubu ilayhi, na narejea kwake, fi yawmi, katika siku, akthara min 70 mara, zaidi ya mara 70. Mtume kishasamehewa. Akamwambiwa liyaghfir Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, kishasamehewa. Lakini anatuonesha mfano sisi tusiwache kuleta istighfari. Waqala alayhi salatu wassalam, Mtume sallam amesema, ala akhbirukum bidaikum wa dawaikum, hivi siwapi habari nyinyi na ugonjwa wenu na dawa yenu. Ala ehe, inna daakum adhunub, hakika ugonjwa wenu ni madhambi, wa dawaakum, na hakika dawa yenu alistighfaru, kuleta istighfari. Waqala alayhi salatu wassalam, Mtume sallam amesema, qala iblisu, iblisu la'ana Allah amesema, wa izzatika wa jalalika, anamwambia Mwenyezi Mungu, na hapa kwa izi yako utukufu wako, na wa jalalika, na jalali yako utukufu wako, ya Rabbi, e Bwana, la abrahu ughwi ibadaka, sitowacha kuwa mimi na wapoteza waja wako, madamati arwahuhum fi ajsadihim, muda roho zao zimo ndani ya miili yao, mimi nitakuwa nawapoteza tu. Kala kiapo Ibilisi. Faqala Allah, Mwenyezi Mungu naye akasema, wa izzati wa jalali, na mimi pia naapa kwa izi yangu niliyokuwa nayo na jalali yangu tukufu wangu, la barihtu aghfiru lahum mastaghfaruni, na mimi sitoacha kuwasamehe muda wao wananitaka mimi msamaha, wanataka istighfari, na mimi nitawasamehe. Ha, nani atashindwa? Mungu ashindwi, ni sisi tu basi. Kwa hivyo sisi tulete istighfari.
Naam. Waqala Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma, Sayyidina Abdullah ibn Umar amesema, Mwenyezi Mungu amwwie radhi, kunna na'uddu li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fil majlisi wahidi mi'ata marratan rabbi ighfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Angalia mambo hayo. Abdullah bin Umar radhiallahu anhu anasema tulikuwa tunahesabu wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kikao kimoja mara 100 neno maneno haya, rabbi ighfirli warhamni wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim, rabbi ighfirli warhamni wa tub alayya, rabbi ighfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim, rabbi ighfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim, mara 100. Inaonyesha uradi ulikuwa zamani kutoka kwa Mtume, watu wanasoma pamoja na wanatoa sauti. Maneno haya ya Sayyidina Abdullah bin Umar radhiallahu anhuma, rabbi ighfirli, e Bwana wangu nighfurie dhambi mimi, watubu alayya, na unikubalie toba mimi, unifanye nirejee kwako, innaka, hakika yako wewe, anta wewe, at-tawwabu, mwenye kubali toba, arrahim, mwenye huruma, fa alayka rahimakallah, basi jilazimishe. Tutaondoke hapa inshallah taala, wakati umefika. Mwenyezi Mungu atuafikie tulete istighfari usiku na mchana. Mwenyezi Mungu atusamee makosa yetu na tukinge kuingia katika madhambi makubwa makubwa na katika haya madhambi madogo madogo. Mwenyezi Mungu atuhifadhi, tujitoe, tusidumu nayo. Wallahu wa rasuluhu alam. Wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda. Allahumma salli wa sallim alayhi.